Wadau mbalimbali wa soka la Bongo akiwemo mchambuzi maarufu George Ambangile wamesema kuwa tuzo ya kiungo bora ilimstahili vilivyo mchezaji wa Yanga Aziz Ki na kwamba hakukuwa na mjadala katika hilo. Kitu ambacho kingeweza kuwashtua wengi ni pale kungetokea jambo la kuleta uzawa ama huruma kwa wachezaji wa ndani. Nyota huyo wa kimataifa wa Burkina Faso, yani Azizi Stefan Ki, usiku wa jana ameshinda tuzo 4 mfululizo ikiwemo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu uliopita. Katika hafla ya utoaji wa tuzo kwa wachezaji, maafisa wa timu zilizofanya vizuri msimu uliopita wa kabumbu zilizofanyika katika ukumbi wa Superdome Masaki jijini Dar es Salaam, Aziz Ki alishinda tuzo ya kiungo bora, mfungaji bora na kikosi bora cha wachezaji 11. Katika tuzo ya mchezaji bora aliwapiku makipa Djigui Diarra wa Yanga, Ley Matampi wa Coastal Union, mabeki Ibrahim Abdalla, Hamad Bacca wa Yanga, Kouassi Attohoula Yao wa Yanga na Mohamed Hussein Tshabalala kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, huku viungo Kipe Junior, Faisal Salum, Feitoto wote kutoka Azam FC. Katika tuzo ya kiungo bora, Aziz Ki amewashinda Fei na Kipe kwa kumaliza na mabao 21 mawili zaidi ya Feitoto. Amekuwa mfungaji bora wa ligi kuu na akajumuishwa kwenye orodha ya wachezaji wa kuunda kikosi bora cha msimu. Ukawa usiku mzuri zaidi kwa klabu ya Yanga baada ya Muargentina kocha Gamondi kushinda tuzo ya kocha bora dhidi ya Mfaransa Bruno Ferry wa Azam na Mkenya David Ouma wa Coastal Union. Naye Ibrahim Hamad Bacca akabeba tuzo ya beki bora wa ligi kuu dhidi ya Ivory Coast Kouassi Yao wa Yanga pia na Mohamed Hussein Tshabalala wa Simba. Mabeki wa Yanga Dickson Job Kouassi Yao wakaingia kwenye kikosi cha msimu pamoja na viungo Aziz Ki, Mudathir Yahya na Max Mpia Nzengeli. Mkongo Ley Matampi alishinda tuzo ya kipa bora akiwapiku makipa Diarra na Ayub Rekraid wa Simba. Kipe Junior akashinda tuzo ya bao bora la msimu. Diarra akashinda tuzo ya uokoaji bora. Mtibwa Sugar iliyoshuka daraja ndiyo timu yenye nidhamu dhidi ya Ihefu na Kagera Sugar, wakati Ahmed Arajiga ameshinda tuzo ya refa bora mara nyingine tena. Ni usiku uliojumuisha tuzo za kombe la shirikisho la soka Tanzania TFF maarufu kama kombe la CRDB, ambalo kama ligi ni Yanga waliotwaa taji hilo pia. Mshambuliaji wa Yanga Clement Francis Mzize ndiye mfungaji bora wa CRDB Cup dhidi ya Edward Songo kutoka JKT Tanzania. Diarra kipa bora dhidi ya Cohen Abubakar wa Ihefu na Msudani Mohamed Mustafa wa Azam FC. Faisal Salum mchezaji bora dhidi ya Aziz Ki, Mzize, Baka na Kipe Junior. Nahodha wa timu ya taifa Mbwana Ali Samatta wa PAOK ya Ugiriki akashinda tuzo ya mchezaji bora anayecheza nje dhidi ya Himid Mao wa Ghazl El Mahalla ya Misri na Novatus Dismas Miroshi wa Shakhtar Donetsk ya Ukraine. Naye Aisha Masaka alihamia Brighton Hove Albion kutoka BK ya Sweden. Ameshinda tuzo ya mchezaji wa kike anayecheza nje dhidi ya Clara Luvanga wa Al Nassr ya Sudan ya Saudi Arabia na Opah Clement aliyehamia Henan FC ya China kutoka Besiktas ya Uturuki. Katika ligi ya wanawake, Aisha Mnunka wa Simba Queens ndiye mchezaji bora na mfungaji bora. Kipa bora Caroline Rufo wa Simba Queens, kocha bora Juma Mgunda wa Simba Queens, timu yenye nidhamu ni Bunda Queens, refa bora Ni Amina Kyando. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, bado tunakusisitiza uendelee kulike, kushare, kukomenti na kusubscribe kwa wewe ambaye hii ndiyo mara yako ya kwanza kupitia chaneli yako hii pendwa ya Mmaka TV, ili kuwa pamoja na sisi na kutupa nguvu.